Bwana, leo tunakudondoshea zile story ambazo zimetrend sana kwenye ukurasa wa Instagram. Usisahau kusubscribe, kulike, pia usisahau kucomment na kushare ili uweze kupata update ambazo zitakuwa zina trend sana kwenye ukurasa wa Instagram. Leo tunakuletea story ambayo inahusiana na mkali wa Bongo Flava anayetumikia lebo ya Wasafi Classic Baby, yani WCB, Raymond Mwakyusa kwa jina la Rayvanny Boy ametajwa mara nyingi zaidi kwamba anataka kujitoa kwenye lebo ya WCB. Haya ni madai ya muda mrefu yanayoungwa mkono na viashiria mbalimbali ambavyo watu wamekuwa wakiunga doti. Kama ni kweli madai haya yana mashiko, basi Rayvanny anapaswa kuchagua kimoja, mwanga au giza, nyeupe au nyeusi. Tetesi za Rayvanny kuondoka WCB iliyo chini ya mwanamuziki mkubwa barani Afrika, yani kwa jina la Diamond Platnumz, zilikuja muda mfupi tu baada ya star mwingine aliyekuwa chini ya lebo hiyo kuondoka, yani Harmonize. Harmonize alivunja mkataba wake na WCB akiwa ni star wa pili baada ya Richard Martin kwa jina la Rich Mavoko. Madai ya Rayvanny kuondoka WCB yamekuwa yakitokana na kutoonekana kwenye matukio muhimu ya memba wengine wa lebo hiyo. Kinachoibua sintofahamu ni kwamba katikati ya madai hayo Rayvanny ameachia mkwaju mkali wa Amaboko akishirikiana na Diamond Platnumz, lakini hilo halijafuata tetesi hizo, badala yake zinaendelea kushika kasi kila kukicha. Hali hii inanifanya kufikiria kuwa huenda lisemwalo lipo na kama lipo basi laja. Msemo wa Kiswahili unaofaa hapa ni ukiona moshi ujue kuna moto. Lakini kama kweli Rayvanny amedhamiria kusepa WCB na kwenda kuanzisha lebo yake mwenyewe kama alivyowahi kusema, itakuwa ni namna ya kujipima kile alichokipata kwa Diamond Platnumz na kama uzoefu chini ya mabawa ya mwanamuziki huyo mkubwa barani Afrika. Kwa hiyo kama mawazo ya Rayvanny ni hayo, basi itakuwa ni nafasi yake nyingine ya kuondoka na kuonesha uwezo wake binafsi. Hata hivyo, cha muhimu hapa ni kwa Rayvanny kukumbuka kwanza na kujiuliza, je, ana uamuzi mwingine wa kukaa mezani na uongozi wa WCB na kusikilizwa matakwa yake? Kama akisikilizwa matakwa yake na akapewa anachokitaka, je, ana sababu nyingine ya kujitoa WCB? Je, sababu hiyo ni nzito kiasi gani? Je, ni muda sahihi wa kuondoka WCB? Kwa njia hii Rayvanny anaweza kumaliza msuguano uliopo kwenye uamuzi wake wa kuondoka WCB ambapo ni pata potea, kwani hakuna uhakika wa huko aendako, ukizingatia atakuwa ameondoka kwenye lebo hiyo kubwa ya muziki inayotolewa macho na wanamuziki wengi nje na ndani ya Tanzania. Kuna wasanii wengi wa nchini Kenya wamekuwa wakitamka waziwazi kwamba wanatamani WCB iwe na tawi nchini humo ili wajiunge nalo, yani tawi la WCB. Rayvanny kama anataka kwenda kujikita kwenye lebo yake ya Surprise Music, anapaswa kujua kwamba sasa atakuwa hawezi kuimba tu, bali itamlazimu kufanya mambo mengine ya utawala. Kama ndicho anachokitafuta Rayvanny, anapaswa kuwa na uhakika kwamba endapo atavunja mkataba na WCB haendi kuweka muziki wake rehani. Kwenye uamuzi kama huu Rayvanny anapaswa kujifunza na kuwa makini. Naweza kusema amefanikiwa kwa kiasi fulani, ambapo baada ya kuondoka WCB alienda kuimarisha lebo yake ya Konde Gang Worldwide. Kama Rayvanny hadui, Harmonize alipoamua kujitoa Wasafi alifanya hivyo baada ya kujiaminisha huko aendako ni salama kwa ajili ya afya ya muziki wake. Matokeo yake pamoja na jitihada zote, lakini bado Harmonize hajafikia level ya Diamond Platnumz, pamoja na kwamba wamekubalika kwa rais wa Tanzania, yani Dr. John Pombe Magufuli. Katika mazingira kama haya, Rayvanny anapaswa kujipa muda wa kutafakari kwa kina uamuzi wake huo wa kujitoa WCB, ikiwemo kutafuta watu sahihi wa kuwekeza kwenye muziki wake kama ilivyo kwa Harmonize. Umakini wa Rayvanny ni muhimu, kwani anaweza kuchanga karata zake vizuri akawa kama Harmonize, lakini akikosea aina ya karata ya kulamba, basi anaweza kujikuta amepita kwenye mazingira kama ya Rich Mavoko ambaye hadi sasa anahangaika kurudi kileleni. Wadau wa burudani wanafahamu ni nini kilimpata Rich Mavoko baada ya Kuvunja mkataba na WCB. Hadi leo kila mdau anaumia juu ya kupotea kwa kipaji kikubwa cha Rich Mavoko. Endelea kuwa nasi kwenye Fazoh Online Media, usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kupata update ambazo zitakuwa zina trend sana kwenye ukurasa wa kijamii, yani Instagram pamoja na Twitter. Na sign out.